Hello, hello, karibu MPJ Mifumo Mashuleni. Leo nakuletea desktop application itakayokusaidia kuandaa lesson plani ya somo lolote, topic yoyote, subtopic yoyote, kidato chochote kwa O level. Mfumo huu ni rahisi sana kutumia na ni mfumo ambao tayari ni application, sio Excel kabisa. Kwa hiyo huwezi kutumia kwenye simu janja wala kwenye kishikwambi, isipokuwa utatumia kwenye kompyuta yoyote, iwe ni low end au ni high performance. Mfumo huu una uwezo wa kulani kwa kompyuta yoyote. Lesson plan this time, these days, hatuhitaji kuandika kwa makaratasi tena kwa kutumia wino. Ni system tumesha develop, unapaswa kupata package yako, then wewe kazi yako itakuwa ni kuprint lesson plan unayoitaka kwa siku na kwa kipindi fulani kwa darasa fulani. So TEHAMA inasisitizwa sana na TAMISEMI kupitia miradi ya Boost, kupitia miradi ya SEQUIP kwamba walimu tunapaswa kubadilika na kuanza kutumia TEHAMA kwa ajili ya ujifunzaji na kufundishia. So hii ni moja kati ya system ambazo tumepata pressure sana kuziandaa after tamko hilo kwamba TEHAMA this time ni kitu kinaangaliwa katika upimaji wa maendeleo na elimu bora katika nchi. So ndugu mwalimu, you are welcome. Unapaswa kuchange na uanze kutumia mifumo mashuleni ili kusaidie kurahisisha kazi. Mfumo huu basically kama nilivyosema sio Excel kabisa. Na once ukiingia kwenye mfumo huu utakutana na haka kaji page kana kutaka uingize activation key na utakopi computer key unayoiona hapa na utanitumia mimi MPJ Mifumo Mashuleni IT ili nikutengenezee activation copy, activation key. Let's say tumesha ikopi tayari na tunatuma sasa kwa MPJ Mifumo Mashuleni. Okay. Sasa kwa mfano tumeshatumiwa tayari code, nataka nifanye demo tu. Ukiingiza key ambazo sio za kweli, ukitaka ujaribu au umepokea key huko, umeuziwa system hii, kwa sababu system hii inafanya kazi kwa kompyuta moja tu ambayo imesajiliwa kwa computer key na nikatengeneza activation key. Sasa ukihaki huko, umeichukua kwenye kompyuta nyingine, unajaribu kutransfer kwenda kwenye kompyuta yako utumie kwa shule yako, will never work, haitafanya kazi. Kadri hata ukipata na zile activation key za hiyo software niliyoisajili kwa kompyuta hiyo, hutaweza kuisajili kwa kompyuta yako. Let's say umeingiza hivyo, itakukatalia tu, itakwambia activation imefail. Lakini kama utachukua activation ambayo nimekutumia mimi na ukapaste pale, mfumo utakwambia successful activation. Sasa ukishaingia ndani ya system hii, ndio system yenyewe iko nzuri kabisa kabisa. Hapa kama tunavyoona, utaandika jina lako hapa, utaandika jina la shule, utaandika mwaka, kwa mfano this is 2024. Tayari utakuta hadi huku kuna badilika. Hapo utakachokifanya ukiingia kwenye system yako hii, moja kabisa utachagua kidato unataka ufundishe, utachagua ni kipindi kimoja ama viwili, na labda nataka nifundishe kidato cha kwanza somo la jiografia. Nataka ni demo hapo kwenye geography, masomo yote yako hapa. So nitakuja nita select hapa kwenye sehemu ya topic niweze kuona topic za jiografia pale. Let's say kwa demo, okay. Let's say nichague somo la biolojia, yes, form 1, na nitaona hapa topic zote za bios. Kuna hizi hapa, labda niko kwenye sehemu ya introduction to biology, na nitakuja nichague hapa pia subtopic yangu. Nitachagua subtopic, nitaiona itatokea automatic. Labda nataka nizungumzie concept hizi tu za biology kwa leo. Na sasa ninakuja kuchagua specific objective kulingana na Subtopic yangu, ninakuja ninachagua pale, nitazikuta pale zimetokea. Ninachagua subtopic ya, I mean, specific objective ya pili if possible. Tayari mpaka hapo mfumo utakuwa umesha kuandikia teaching aids zote zinazotakiwa according to syllabus, lakini kitabu current cha TAI ya 2020 kwa biology ya form 1 itakuwa imeshatokea pale na tayari huku kote huhitaji kuandika kabisa, mpenzi mtazamaji, huhitaji kuandika hapa. Mfumo unaandika introduction, new knowledge ambayo ni lesson development, utaandika reinforcement, reflection. Mfumo utakuandikia kila kitu, kila kitu kulingana na selection zako za specific objective, teaching activity, learning activity and assessment ya kisasa, sio ile assessment iliyokaa katika mfumo wa swali "Is a student able to?" No, tunatumia this time mambo mengi na terminology, kile ambacho specifically unakiandaa kama specific objective kwa mwanafunzi wako ndicho hicho kitakachoulizwa kwenye assessment. Kwa mfano assessment ya lesson development kwenye new knowledge hapa nasema observing if each student able to explain the meaning of basic biological concept and terminologies, lakini pia to observe if the student is able to outline the characteristics of living things. Ukija kwenye learning activity hapa inakwambia student in group to explain the meaning of basic biological concept and terminologies, but also student in group to outline the characteristics of living things. Ukija kwa teaching activity anasema to guide student on how to explain the meaning of basic biological concept and terminologies, to guide student on how to outline characteristics of living things. Kwa mfumo huu, kwa hiyo utakuandalia kila kitu. Wewe utakuja utacomment hapa ni kwa kiasi na kiwango gani wanafunzi wameelewa na student evaluation. Ukiambiwa MPJ mifumo mashuleni is a big industries of educational systems ni kama hivi. Now unataka kuprint lesson plan zako, una control P itakuja pale nitro itatokea, ama utachagua hapa printer yako, then mimi nataka ni print kama PDF, ita prompt ni save wapi, na nitaamua ni save PDF yangu kwa desktop pale, nita save na kwa desktop tayari itakuwa saved pale, na pum, hii hapa imeshatokea automatic kabisa. Lesson plan yangu imekaa vizuri sana kama unavyoweza kuona, imejipangilia vizuri, imeweka vizuri specific objective, general objective vizuri kabisa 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 kabisa, kama unavyoweza ukaona system iko vizuri sana. So unaweza ukaprint lesson plan zote, ukaprint kama hard copy, kama soft copy, ama ukatunza tu. Mfumo una kila kitu. It is better to buy this system to support MPJ Mifumo, tukusaidie uweze kufanya kazi zako kiurahisi zaidi. Mawasiliano yetu yako hapa kwenye about MPJ lesson plan, unatupigia kwa 0655402558 utatupata, na kwa mifumo mingi zaidi piga kwa namba hiyo hiyo, usidanganywe na mtu mwingine. MPJ Mifumo mashuleni, nowadays they create computer application on how you can use to analyze, to simplify your work unapokuwa katika kituo cha kazi. First time tulipoingia katika mfumo huu tuliingiza activation kodi zetu. This time hatuhitaji kuingiza activation kodi kabisa. Angalia, the system is here. Let's say I want to see it in white. Aha, yes, this one. Angalia, this time tukiingia mfumo utarudi moja kwa moja, utaingia bila kukomba activation key kwa sababu umesha install hiyo activation key kwenye kompyuta yako. That's why mtu mwingine akitransfer hii software akaweka kwenye kompyuta yake, mfumo utasoma computer key itakuwa iko tofauti. Kwa hata akiiba na activation key niliyokupatia we just mwache aende, hatofanikiwa kulogin hata siku moja. MPJ Mifumo Mashuleni, we are here to assist you. You are welcome.